So that me and you may receive the blessings that comes from heaven. Bible says in the book of Acts, Matendo ya Mitume, verse 42, Bible says, "And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in breaking of bread and in prayers." Apostle doctrines, we have to continue in it. When Jesus Christ was about to die, he set us an example. Every first day of the week, when we start, we need to start with him in our life. Tunaposongea meza, tunaashiria kumwabudu Yesu, tunaashiria kumpenda Mungu wetu, tunatembea kwa maandiko yake kwamba alituambia kwamba we must share in fellowship. Fellowship is sharing things in common. We want to share the body of Christ that represent the broken body that was hung on the cross for remission of our sins, for forgiveness of our sins. Every time we partake of this table, we remember Jesus' teachings. We remember too his suffering. We remember his third, fourth, we remember his resurrection. And he's seated in the right hand of the Daddy today. He is waiting for the second coming to redeem the saints who will have walked righteously as he commanded us to. So we remember Christ in breaking of his body, in breaking of this. Hii si chapati ya kawaida. Hii the Holy Communion. The Calvin was a priest in England. He says this represents the body of Christ. When it is in your house, is chapati. But when we say a prayer, it changes the doctrine of transfiguration. It changes to be a chapati in the house, but to be the body of Christ that was part on. Mwili wa Yesu Kristo uliodungwa na damu ikatoka na maji, maji ikatuosha, damu inanena makuu ndani ya maisha yetu. Tunaposongea mwili huu, our brokenness is healed. I want us to stand up as we pray. Father, in the name of Jesus Christ, mkononi mwangu kuna mkate uliotengeneza na mwanadamu, lakini mkate huu unaashiria mwili wako uliotandikwa msalabani kwa ondoleo la dhambi zetu. Baba, ulikubali kwenda kuumia, kutemea mate, ukabeba msalaba, ukalia Eloi Eloi, yote imeisha. Baba, tunaposongea mwili huu, magonjwa yameisha, ufukara na umaskini, hiyo yote pepo umeondoa katika jina la Yesu Kristo. Tunatembea kwa upya Bwana, ukaresurrect on the third day. May people receive testimony in the next 3 months in the name of Jesus Christ for your honor and honor. Thank you because you've done it on behalf. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Song number.
Nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyeniumba mimi? Ni yeye Mwenyezi Mungu, ni Bwana Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ulimwengu. Ni yeye Mwenyezi Mungu, ni Bwana Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ulimwengu. Natangatanga popote duniani, ni nani aliyeniumba mimi? Natangatanga popote duniani, Ni nani aliyeniumba mimi? Ni yeye Mwenyezi Mungu, ni Bwana Mwenyezi Mungu, muumba mbingu.
Ulichokitoa ukaambia wana wakichukue wagawane kwa hiki, wanywe wote kwa hiki, kwani hii ilikuwa damu yako iliyokuwa inaenda kumwagika msalabani, ili watoto wako waliokuwa mbali wasongeshe karibu na kingdom ya Mungu. Bwana, tunakushukuru kwa damu hii. Tunapoitumia, wacha ituoshe damu zetu, wacha itusamehe makosa yetu, wacha itunene mazuri. Damu hii inatunena mazuri kuliko damu ya Abeli inayoleta kazi ndani ya maisha yetu, inaliko damu ya kondoo iliyokuwa inamwagika kila mwaka kila mwaka kwa ondoleo la damu. You only gave once. The blood was shed once and for all for remission of sin. I will pray this day kwamba Bwana aendelee kututenda mema tunapoondoka kwenda kutafuta Bwana, wacha tupate. Tunapogonga milango, Yesu Kristo, milango hizo zinafunguka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu yako ya dhamana. Damu hii inashinda damu ya kondoo. Wewe ulikuwa mwanakondoo usio na mawaa, ukamwaga damu hii. Tunaendelea kutembea kwa doctrine hii, ili Bwana unapokuja utupate tukiwa wakamilifu, utuchukue kwenda mbinguni. Pokea sifa hizi zetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Yangu naja kwako Yesu Bwana, nisafiwe dhambi zangu.
Naja nanisa
Mimi mchafu nitaweza wapi kufika kwenye nchi takatifu? Kitini kwa mwamuzi nisimame, uko mkono wanivuta nije.
ame jenaja
Naja kwako Yesu Bwana, nisafiwe dhambi zangu.
nanisa ngunaja
Naja kwako Yesu Bwana, nisafiwe dhambi zangu.
Nikawa natamani kuifuata
Njia ya haki dhambi zanipinga, lakini nasikia neno jema, tuungame utasamehewa.
ungama ewa naja
Naja kwako Yesu Bwana, nisafiwe dhambi zangu.
nanisa ngunaja
Naja kwako Yesu Bwana, nisafiwe dhambi zangu.
nanisa sauti
Sauti yako Yesu nasikia, mikono yako yanivuta leo, na damu yako yanisafisha dhambi na kuniweka safi mbele yako.
naja konaja
Naja kwako Yesu Bwana, nisafiwe dhambi zangu.
nisa gunaja
Naja kwako Yesu Bwana, nisafiwe dhambi zangu.
nisa gunaja
Naja kwako Yesu Bwana, nisafiwe dhambi zangu.
nisa. 1 Corinthians chapter 10, verse 16. You will read at home. The cup of blessings which we bless, is it not the communion of the blood of Christ? The bread which we break, is it not the communion of the body of Christ? Father, in the name of Jesus Christ, we've broken your body, we've partook of the cup of blessings, the Holy Communion, the Eucharist, the Lord's body. We want to pray this day that since we cannot drink the cup of the Lord and the cup of the demons, we can also not partake of the Lord's table and the table of the demons. When we do that, we will be provoking you.
Are you going to help us, my Father? Are you going to use your Holy Spirit to remind us to walk righteously before you? We refuse every demonic attack this week and the remaining part of the year. We refuse every power of darkness.